Tunajifunza leo kukumbukwa na Mungu. Amen.
Amina.
Na mimi nasema tutakapomaliza ibada hii Bwana atakuwa amekukumbuka.
Amina.
Ase mbingu itakukumbuka. Kuna watu walikupa ahadi, ahadi hazijatimia, anasema hivi zitatimia. Sieleweki, sijui nasema zitatimia ahadi hizo. Sema amina. Kuna mipango uliipanga afu ghafla ukainuka ukuta, uelewi namna gani utavuka. Nisikilize, Bwana atakuvusha. Mungu atakuvusha. Nasema Bwana wa vita atakuvusha. Sema amina. Anasema hivi, Hezekia aliposikia taarifa, amen, taarifa ya kifo, anasema hivi, akageuza uso wake akamwelekea Bwana. Mara ngapi umeumizwa na marafiki na majirani na watu mbalimbali, na wengine wametabiri ujinga, amesema kabisa wewe hii biashara haitatoboa. Ulifikiri utani. Nisikilize, kila neno unaolisikia kupitia mtu yoyote, awe anamjua Mungu au amjui Mungu, likiwa baya linaweza likakuasili kama hujalikataa. Narudia tena, neno lolote unalolisikia kutoka kwa mtu liwe baya, ambalo limelenga maisha yako, likiwa baya, ushaikuja wewe, ila sio lako. Okay, Bwana akusaidie. Amen. Jambo lolote unalokuwa umeambiwa na mtu yoyote likiwa baya, limeumiza moyo wako, unaona kabisa hapa siwezi kutoboa. Nisikilize, katika ulimwengu wa roho, mwambie Bwana, neno hili sio langu, namrudishia. Neno hili aloniambia sio langu, namrudishia. Yaani kuna watu wameambiwa wewe tutaona kama utaolewa, alifikiri utani. Kuna watu wakaambiwa tutaona kama utazaa, alifikiri utani. Kuna watu wakaambiwa tutaona kama utakuwa rais, tutaona kama utakuwa kiongozi, tutaona kama utakuwa una fedha. Wewe ulifikiri utani. Nisikilize, leo natangaza maneno yote mabaya ambayo adui aliyanena kwa kinywa chake kupitia watu, leo tunayafuta kwa jina la Yesu. Leo yafutika kwa jina la Bwana. Sema amina. Mpango wowote mbaya ambao umepangwa ili kuharibu maisha yako, kuharibu future yako, leo tunatangaza kabla haujaharibikiwa, waharibikiwe wao. Nasema waharibikiwe wao. Alo, waharibikiwe wao. Waharibikiwe wao. Sema amina. Kuna